Nakuru, kwani baraza la kitaifa kuhusiana na elimu katika maeneo ya kuhamahama linakutana mjini humo kujadili changamoto na mustakabali wa elimu katika maeneo hayo. Kutueleza mengi basi kuhusiana na hilo, tunaungana na mwanahabari wetu Evans Asiba. Evans, tueleze kongamano hilo limeanza na ni yapi ambayo yanafikiwa baada ya wadau kukaa chini pamoja na kuweza kuangazia masuala mbalimbali.
Shukran sana Mwanahamisi Hamadi, ulivyosema tunawapata kutoka chuo kikuu cha Egerton ambapo kongamano linaingia katika siku yake ya pili likiwa ni kongamano la wafugaji na Wizara ya Elimu na zile niseme kwa jamii zinazotoka katika majimbo ya wafugaji, wakiangalia ni mbinu zipi, njia zipi mbadala za kuboresha hali ya elimu katika maeneo hayo. Na moja kwa moja tutaweza kujiunga na mwenyekiti wa ile inayojulikana kama Nomadic Program ambaye anaitwa Daktari Chris Galgalo, atatupa taarifa zaidi. Niseme kwamba taarifa kuhusiana na kongamano hili la leo. Daktari, jiunge nasi katika Citizen TV Live. Pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, utuambie leo ni siku ya pili, ni mambo kaa yepi mnayozungumzia?
Kwanza, I have to introduce my name. My name is Dr. Chris Galgalo. I'm the chairman of National Council for Nomadic Education in Kenya. Kwa ufupi tunaita NACONEK. And NACONEK is dealing with the nomadic education in this country. It was formed as affirmative action to enhance education in these nomadic counties. And we have 22 counties which are put under the operation of NACONEK. And these 22 counties are categorized into four sections. One of them is nomadic pastoralist, yani ni wafugaji kabisa ya mifugo. And then the second one is what we call fishing nomads, wale wanafuata samaki pale papo. And then we have hunters and gatherers, those people like Boni, who are living in Boni Forest, Ogiek and Mount Elgon and Mau Forest and all other places. And then the fourth one is urban slums, the three cities. We have Kisumu, we have Mombasa and Nairobi. These are urban slums. The children in urban slums are not accessing education. So the main issue of forming NACONEK is to enhance education in those nomadic countries in terms of access, retention, completion, transition, quality education, and equity, among others. So the purpose of today meeting here at Egerton University is to make a body corporate for this institution on nomadic education. Initially, it is as at now we are under what is called a semi-autonomous body of the Ministry of Education, meaning we are not fully autonomous. But now through this bill, which is called Draft Bill in Education for Nomadic Education, we are at final stage to present it to Parliament for enactment to become a body corporate. And through an act of Parliament, which we are going to present, they have their own representative here, which will focus on the bill, on how amendments or addition or whatever it is concerned. So we have
Pengine tu kwa kukata kidogo hapa awali pia umeweza kutuambia kwamba mnajaribu kuhakikisha kuwa sehemu hasa zile tuseme kwamba kumekuwa na tishio la ugaidi la pengine wale walimu waliokuwa maeneo yale wakaweza kuondoka kwa sababu pengine si wenyeji wa area hiyo, mnaweza kuchukua wanafunzi wao wale waliohitimu katika vyuo vikuu na hawajapata ajira, wanaweza kuwashirikisha katika shughuli nzima ya kufunza pengine maeneo kama hayo. Mambo kama hayo ni vipi mnahakikisha kwamba ni mtawalipa vipi na mazingira yao na hata kwamba wao pia ni wenyeji wa huko?
NACONEK is an institutional under Ministry of Education. We partner with TSC, Teacher Service Commission, which the mother ministry is Ministry of Education, and we are liaising with each other in order to improve staffing in those northeastern, especially in those Al-Shabaab or terrorist attack areas. And they have advertised for the position, those who are willing to work in those countries to work, and they are given hardship allowance on top of their basic salary and other incentive that will keep them in those areas. Actually, many people have applied to work in those countries. So the fear is, of course, life is Their life is threatened by this Al-Shabaab. But it's not only teachers which they threaten. It has happened with even the governor of Mandera. So he didn't run away from Mandera. But people should not exaggerate this threat as a scapegoat, so that they go back to their own home county or counties. But for this matter, we have said we have worked with the Interior Ministry to beef up security in those counties, together with TSC, who are mandated to post teachers there, and they have applied, and many people have applied to work in those counties. So our aim is to improve access, retention, and what have you. But if the teachers are not there, then the children have no meaning to be in school. So as a result of that, we are liaising with the Ministry of Education, of which NACONEK is in it, together with the other stakeholders, the county government, together with the national government, which is under Ministry of Interior, to beef up security, and also TSC to post teachers there, those who are wishing to go up there. Secondly,
Pengine pia tunapohitimisha, hebu tuambie ule mpangilio ambao tunachukua wale tuseme kwamba wale waliofanya mtihani wa kidato cha nne na wakaweza kupata alama ya A, wengine wakapata alama A kondoa, wao kao kuwatumia nafasi hiyo kuwatumia katika kufunza wenzao katika maeneo kama hayo. Vipi hiyo na wangapi sasa hivi?
first of all, the Ministry of Education has done appropriate measures to recruit teachers, especially for primary education teachers. They have lowered the grade, which was really a problem for those teachers from those nomadic counties to access these tertiary colleges, like teachers' colleges. But now the ministry has improved on the grade admission to teachers' colleges to grade D+. So that is affirmative action, especially targeting those nomadic counties. So when you have lowered the grade to D+, although some people are saying it is challenge, what, but the most important thing is access. Ours is to improve access. So with the D+, if you improve access in those nomadic counties, that shortfall of teachers in those nomadic counties will be filled. And on top of that, those who finish Form 4 are also helping their brothers and sisters in primary and others in secondary. And on the other side, those two students who are accessing university education, who are currently in the university education, during the holidays, they go and work in those nomadic counties where there are shortfall of teachers in those counties, especially in northeastern counties.
Pengine kaa wizara au iliseme kwamba kitengo kile ambacho kimepewa mamlaka na wizara, ni vipi mnahakikisha kwamba mnawalipa kaa ngapi kufikia sasa hivi, tuseme kwa kaa mkianza?
That one is actually what we call under PTA, Parent Teachers Association, through BOM, which is a Board of Management. They agree and they said we can recruit those teachers on temporary basis while waiting for the beef up of those other people. So it depends on the area where they provide incentive. Some are giving 15,000, others are giving 20,000. But as ministry, we said curriculum support teachers. Those curriculum support teachers, ministry is paying minimum of 20,000. We have started 2016 to cap up this shortage in those nomadic counties. But on top of that, also the parents have also, where there are shortfall in those counties, the parents have also decided to come up with a strategy that can employ teachers for sourcing from their own pocket.
Mwanahamisi na Nimrod Taabu, vile mlivyosikia kutoka kwa bwana mwenyekiti Daktari Chris Galgalo ambaye anasimamia kitengo hiki kinachojulikana kama CONEC, ambayo inashughulikia masomo ya wale maeneo wale jamii zinazotoka upande wa wafugaji, wakisema kwamba kuna mbinu, kuna mikakati imewekwa na wizara kuhakikisha kwamba wale wanaosoma, wale niseme kwamba wanafunzi wanaotoka maeneo hayo wasije wakakosa lolote katika masomo yao, na mbinu zote ameweza kutupatia hapa, na niseme kwamba taarifa nyingi kutokana na pengine kongamano hili tutaweza kukuarifu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka jimbo la Nakuru, kwako studio, mie ni Evans Asiba.
Naam, asante sana Asiba. Bila shaka ni mikakati ambayo inawekwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti kuweza kuimarisha elimu katika sehemu hizo.